Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ukaribishe tuweze kupeana zile tips ama kuhabarishana zile habari za michezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na taarifa hiyo. Basi nakuomba gusa neno subscribe. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, hivyo taarifa ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, habari baki hapa hapa. Ukishagusa neno subscribe, habari zote za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili basi zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zetu zote. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, habari zote za usajili basi takufikia hapa katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani bana. Leo nina habari kutoka pale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii bwana ni kuelekea katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Hivyo mambo yamezidi kupamba moto, na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao wameshaanza mawindo mapema kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao watakwenda kuwasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, ikiwa ligi inakwenda ukingoni. Hivyo Simba wameshaanza mawindo mapema kwa ajili ya kuwapata nyota ambao watakwenda kuwasaini katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi taarifa zinasema kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba wanatarajia kumpata ama kumsainisha ama kusajili usajili wa mchezaji namba 10. Hivyo Simba wapo katika mipango ya kusajili namba 10 mwingine mwenye ubora mkubwa zaidi ya Clatous Chama ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na majina ambayo yapo kwenye mafaili ya Simba ni kuhusu viungo wawili, mmoja kutoka hapa katika ligi kuu ya Tanzania na kiungo mwingine kutoka katika ligi kuu ya Ivory Coast. Bana, haya ndo majina mawili ambayo yapo kunako makarakasha ama yapo katika mafaili ya mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kocha Fadlu Davids. Majina ya wachezaji hayo ni Diarra Soba kutoka pale katika klabu ya ASEC Mimosas ni miongoni mwa nyota namba 10 wenye ubora mkubwa ambao Simba wanatazamia kuwapata katika dirisha kubwa la usajili. Mwingine ni kiungo namba 10 ambaye anacheza hapa katika ligi ya Tanzania, si mwingine ni Faisal Salum kutoka kunako klabu ya Azam FC. Hivyo Diarra Soba pamoja na Faisal Salum ni miongoni mwa viungo ambao wanatazamiwa kusainiwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi hizi ni taarifa kuelekea dirisha kubwa la usajili kutoka kuna klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Simba wapo katika mipango ya kusaini namba 10 bora ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya aliyekuwa mchezaji wa klabu hiyo Chama, ambaye majina hayo yapo mezani, majina mawili namba 10 ambao yupo Diarra Soba kutoka pale ASEC Mimosas na yupo Faisal Salum. Hivyo Diarra Soba pamoja na Faisal Salum ni majina ambayo yanakwenda kusainiwa kunako dirisha kubwa la usajili kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kuhitaji namba 10 mwingine zaidi ya Jean Charles Ahoua kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Diarra Soba na Faisal Salum ni majina ambayo yanapigiwa upatu mkubwa kusainiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Kuelekea dirisha kubwa la usajili. Diarra Soba huyu ni kiungo namba 10 typical kutoka klabu ya ASEC Mimosas, ambapo kwa sasa anafanya vizuri sana na pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Diarra Soba kutoka pale katika klabu ya ASEC Mimosas, hivyo ni miongoni mwa jina ambalo linapigiwa upatu kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea usajili wa dirisha kubwa mwishoni mwa msimu huu. Mwingine ni Faisal Salum kutoka katika ligi yetu ya hapa Tanzania, ni miongoni mwa nyota ambao wanapigiwa upatu mkubwa kusainiwa katika dirisha kubwa la usajili. Mpaka sasa Faisal Salum bado hajasaini mkataba na Azam FC na mkataba wake unaelekea ukingoni, hivyo tayari mabosi wa Simba wameshaanza mazungumzo na Faisal Salum ama na management ya Faisal Salum ili kuweza kuipata saini hiyo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hivyo Simba wameanza mawindo mapema kuipata saini ya Diarra Soba kutoka ASEC Mimosas, kiungo fundi na kiungo bora wa michuano ya CAF hatua ya makundi kombe la shirikisho, na pia yupo Faisal Salum ambaye anakipiga pia kunako klabu ya Azam FC katika ligi ya Tanzania. Hivyo ni miongoni mwa nyota wawili hao namba 10 ambao wapo katika hapa mafaili yao yapo katika majina yao yapo katika mafaili ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mabosi wa Simba wapo na haya majina ndio yataanza kufanyiwa kazi katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kama huja subscribe, gusa neno subscribe. Kila habari ambayo utadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Basi leo nilikuletea majina ambayo Simba wanatarajia kusajili namba 10 bora zaidi ya Clatous Chama ambaye akona kipiga katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na yapo majina mezani katika meza ya mabosi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wa kwanza ni Diarra Soba kutoka klabu ya ASEC Mimosas ambaye huyu ni moja kati ya viungo bora katika kombe la shirikisho hatua ya makundi, alichaguliwa kama kiungo bora. Mchezaji mwingine ni Faisal Salum kutoka kunako klabu ya Azam FC. Basi hao ndio viungo namba 10 ambao wanatazamiwa kusajiliwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kama huja subscribe, gusa neno subscribe. Kila habari ambayo itakufikia tutadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification.